Wengine nadhani I can say tulishindwana kwa vitu vingi.
Mm.
I might be the one who have problems au yeye anaweza kuwa na tatizo, lakini tulishindwa kuelewana.
Mm. Mm.
Yani ilifika hatua kwamba there's no and a lot of misunderstanding.
Mm.
Hatuongei lugha moja anymore.
Mm.
Unaelewa, amani hamna, hamna kitu hichi, hamna kitu. Maana nikasema naweza nikawa mimi ndo mwenye makosa au yeye.
Mm.
Na unapojaribu kuyarekebisha sometimes makosa unajikuta mimi ni binadamu pia, kwamba nina makosa nimeyafanya, wakati nakuja kuyafanya makosa yangu yawe sawa au niendelee kutumikia makosa yangu kwa huo muda, it's okay, I understand, I need to prove you that I'll not.
Mm.
Lakini pia kuna muda, yani kuna sehemu natakiwa pia mimi niendelee kuishi, sitakiwi tena kuwa mtumwa.
Mm.
Unajua ukifanya kosa kama wewe umeiba au umepoteza kitu, nikakwambia bwana, kile kitu wewe ndo umekipoteza, sasa hivi tena vitu vyangu mimi sitakupa kuanzia leo, lakini nimekusamehe.
Mm. Mm.
It's okay. Mimi I'll try my best ili kwa sababu tuishi kwa amani. Mimi sitaki usinipe tena, mimi nataka kwamba nikuoneshe hata ukinipa sitakipoteza tena.
Mm.
Kwa hiyo hapo kuna mindsets mbili. Kuna mindset ya mtu ambaye sitakupa tena,
Na ukinipa sitarudia.
na mwingine anasema mimi nataka unipe tena ila nitakuonesha. Anaweza akakubali mimi nitakupa tena, lakini nitakupa tena sasa ikawa maisha yako hata miaka 3 au 4 kuanzia pale, kila kitu unachokifanya, wewe bwana, mimi nikikupa kitu, kwa hiyo wewe haikujengi, unazidi kuumia. Yani kuna kosa unalitumikia, unakuwa upo kwenye mazingira unahisi kwamba sasa mbona maisha yanaanza kuwa kama magumu hivi, yani nimesamehewa au sijasamehewa, mbona sielewi, yani kwamba no, inabidi iwe hivi kwa sababu wewe ulinikosea. For how long? And tunaishi hivi mpaka lini? Kwa hiyo hicho ni kitu kimoja kwa upande wangu. Kwa upande mwingine naweza nikasema ni, to be honest, siwezi kuongea kwa ubaya, I'm very good kwenye kuchagua wanawake kwa girlfriend zangu.
Mm.
Ndio maana nachukuaga muda mrefu. Kuna vitu hakuna girlfriend wangu hata mmoja mimi nimekuwa naye she's not a good girl, amna, to be honest. Kila mwanamke ambaye mimi nimekuwa naye unamjua ni mwanamke bora sana, yani wengi wao tikitiki ziko nyingi sana za vema yani wanakuwa wako vizuri, wako nini, wako nini.
Mm. Mm.
Ni vitu vidogo vidogo ambavyo tunakuwa tu tunashindwana. Naweza nikasema kama hivyo vitu vya uaminifu na kutengeneza nini. Na kingine ni kuna mmoja ni naweza nikasema we was so, tulikuwa tunafanya vitu vikubwa, tulikuwa wadogo, yani tulikuwa tunafanya vitu sisi tu wawili, lakini vitu ambavyo vinatakiwa vifanyiwe na watu wakubwa sana, timu kubwa.
Mm.
Sasa we was defeated sometimes, ikaingilia hadi kwenye mapenzi. Tulifanya kazi nyingi kubwa ambazo zingine zikatupa hadi nini, tukaingia kwenye mambo mengi. Yani there's vitu vingi ambavyo vingine siwezi kuviongea deep kwa sababu maisha yashaenda, lakini iliendea ikaja kutengenezea mazingira ambayo tukajikuta hatuna tena furaha kwenye upendo wetu.
Mm.
Maneno ya watu au?
Sio maneno, hata sisi wenyewe. Unajua love is peace and happiness. Yani mimi nasema kwamba hauwezi kufanya kitu chochote cha amani au I mean cha furaha kama hauna amani. Mkiwa mna date watu wawili, alafu kuna kitu ambacho kinawasumbua.
Mm.
For example tu, hata mna nyumba yenu au mna kitu chochote, ile nyumba labda benki wanataka waiuze au nini, kwa ule muda pale focus inakuwa mko nyinyi, na that's the time where you measure your love.
Mm. Mm.
Lakini mara nyingi sana binadamu tulivyo, kuna kipindi kigumu kama kile, you see a lot of colors, kuna watu tofauti tofauti, umenielewa?
Natenga. Mm.
Kwa wote wawili, yani sio kama eti mwanaume ya nini, ni hapana, na hata sio hela, tatizo ambalo linawafanya nyinyi mpambane nalo. Kuna watu wanaweza wakarudi wakasema, baby it's okay, we gonna go over this, tuta nini. Mwanamke anaweza akasema, mbona hiyo we go over this, mbona bado tunakuwa, yani mimi siwezi kufanya hivi, yani mimi nina stress, nafikiria hichi kitu kitakuwaje hivi na hivi na hivi. Wewe una uipe unafikiria unasema dai bwana. Kwa hiyo there's no ile ikienda ikizidi, mnazidi ku lose ile nafasi yenu ya mapenzi. Ikizidi ikizidi ikizidi, ikiwa kitu cha muda mrefu sana, binadamu mtu mwingine anaweza kuona, maybe this is too much, yani mambo yanakuwa ni mengi sana, maybe I need. Hicho ni kitu kingine naweza nikasema.
Mm.
I don't wanna go in the details sana kwa sababu ni kitu kishapita.
Yeah.
Mm.
Ya kingine,
Kwenye hayo makosa yameshawahi kuhusisha cheating?
mimi hapa makosa ya watu wote au ya nani?
Yaani kwa wote wawili umeshawahi kuhusishwa cheating humu ndani kwamba usaliti
Kwa wote wawili kuna vitu ambavyo unaviona, you think, unaona, I don't know, labda ni definition ya cheating sijui inakuwa you cheating. I've never find
Okay, na uzungumzia usaliti wa una girlfriend wako lakini unaenda kutembea na mwanamke mwingine.
kutembea au kuongea au kuwapa time au ni cheating.
Sema hata na hiyo pia ni cheating.
Okay, sasa ndo nakisema Yani kama uko na mtu lakini you're giving attention to other people, unaongea na watu wengine vitu, is that cheating too?
Maana ni emotional cheating. It is. Inategemea attention ya aina gani.
Eti brother, what do you say? Is that cheating?
Ndio najaribu kujifunza kutoka kwake hapa.
Ah, it is.
Anasema inasema nini? Inasema nini cheating?
Emotional cheating. No?
Emotional cheating.
Yani for example, brother Millard hapo anaongea na msanii mwingine is different. Enta homeboy, kuna mwingine atamuita nani? Wanawake hivyo hivyo. The way anaongea na mwanamke yoyote tofauti anavyoongea na wewe na wewe. Kuna mwanamke mwingine anaweza kaongea hata unaweza ukafikiria ni wapenzi. Not in a bad way, lakini the way wanavyoongea, lakini there's nothing. Kuna mwingine unaweza kaongea naye ukasema, ah, mbona umefea ukauzu? Kuna nini? Depends. Sasa nasema hiyo ni cheating au hiyo inakuwaje?
Sasa hapa mtanichanganya kidogo na nitazimia, lakini naimaanisha ile cheating ya kwamba unalala na mwanamke mwingine.
Yeah.
Oh.
Let me say hiyo cheating ya hivyo.
Basi tuseme hiyo ndo cheating kubwa hiyo.
Cheating yoyote ni cheating, hata emotional cheating it is, kwa sababu unajua mahusiano, it means I'm committed to you, so kuna vitu vingi ambavyo nakupatia wewe.
Ah, hiyo ni of course ni yeah.
Sadly, kwa sababu ya ubinadamu, nikikukuta unampa mtu mwingine, huo ile exclusivity haipo, obviously that's cheating, unaniumiza.
Exclusively. Sawa.
Yeah.
Basi tuseme hiyo cheating ya
But mimi sio mshauri wa mapenzi.
Yeah, cheating ya hivyo, naweza nikasema kuna vitu, kuna mojawapo hapo, kuna baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa naviona and nilikuwa najua ile kabisa red handed kabisa kuona ile 100% kitu kinafanyika hivi. No, lakini kuna baadhi ya vitu unaviona unajua kabisa there's something going on hapa.
Kwamba okay, so umeshawahi kuwa cheated kwa kutizama unavyosema.
Kwa mimi, kwa dot zangu, kwa nini zangu, na kuna baadhi ya vitu mimi I think I've been cheated. Nishawahi kuwa cheated, yeah.
Okay.
Wa miaka 6 au wa miaka 2 hapa?
Ah, sasa hapo hiyo tuache, unajua.
Yeah.
That's
Na ulishawahi kujikuta wewe mwenyewe pengine kwa sababu ya stress za mapenzi ukatoka kwenda kutafuta mwanamke mwingine kwa sababu unataka kupoza moyo wako, unataka ku
Ah, kwa kweli nisiongee uongo. Me today I'm just being, I want to be honest. Mapenzi nishawahi ku unblock watu ambao nilikuwa siongee nao, ambao mpenzi wangu hataki niongee nao kwa sababu ya stress, kutokana na vitu ambavyo hatuelewani.
Okay.
You understand? Yani tulikuwa tunafika hatua yani malumbano ni mengi, imefika hatua kwamba yani, ah bwana poa. And by the way, hiyo siku ambayo yani nakuhadithia scenario ndogo. Hiyo siku kilitokea kitu ambacho tuligombana usiku.
Yeah.
Mbona usiku mimi I wanted something ambayo I wanted just kuona kitu ambacho mimi kitanifanya niwe sawa, lakini hicho kitu kilikuwa hakitaki kuoneshwa kwangu. You understand? Kwamba why don't you show me this? What's the problem? What are you hiding? No.
Kilikuwa kwenye simu yake.
Siwezi na mimi sishiki simu. Waga sishiki kabisa. Na hata nitaka kushika siibi, nitakwambia.
Ikawaje siku?
Kwa hiyo ukikataa inamaanisha kwamba sina haja ya kuishika, nishajua. Kwani ukatae? You understand? I've never asked for your phone or anything. Like, but if I ask, naomba simu yako, hebu angalia. Hapana, kwa nini? Kwa nini sio kwa nini? Yaani kwa nini sio unanionyesha? What the problem? Kitu na chochote kibaya. Kwa hiyo ikatokea, ikaenda, ikanini, ikatokea tu mambo mengi. Kesho yake asubuhi mimi nikawa yani usiku huo mzima nilikuwa sio sawa, mimi nikaenda sehemu. Kwenda sehemu tukawa tena tunabishana sana na yeye mwenyewe. Sasa mimi kwenda ile sehemu ikarudi tena kwangu. Kwamba ulikuwa unatafuta sababu ili ukafanya mambo yako. Umeelewa hiyo inakuwa yani kwamba mimi nimegeuziwa tena, yani mtu kabadilikia juu yani. Kwamba I knew ulikuwa unataka hiyo kwa sababu tu ya sababu, kwa sababu wewe tu from nowhere ukasema hichi kitu kama hichi. Sasa kuna kuondoka pale mambo yakawa mengi sana and ilikuwa tayari mambo yashakuwa mengi nyuma. Nikaona nini, nikamwambia bwana, all in all, nilipofikia sasa hivi hapa na I'm losing my mind and it's not safe for me. I have a lot of people behind me and then nikamwambia bwana, basi bwana, cha kufanya mimi naona it's too much. Ishapita vitu vingi kwa mimi naona mimi na wewe it's okay. Poa, hamna noma, fresh.
Yani kwamba mliachana hapo yani ama?
Hiyo ni moja. Atakuachana hiyo ilikuwa tu moja nini, nakwambia tu ni kitu ambacho nishawahi kufanya. Ameniuliza brother, ushawahi kurudi kwa nini? Nakumbuka ulikuwa ugomvi sio siku moja. Huo ni hicho ni kitu cha mwisho mwisho. Lakini kule nyuma kulikuwa na mambo mengi ambayo yanatokea tokea.
Okay.
Misunderstanding kibao zangu za upande wangu za upande wake, vitu vinakuwa vingi vingi sana.
Kwa mimi nilivyoondoka nikaenda sehemu nikakaa, kurudi sasa kawa kile kitu cha jana akiongelewi, yani kinaongelewa kile kitu cha kwa hiyo wewe umeenda, hewe ulienda wapi? Kwani umekuwa hivi na hivi na hivi, mazingira yako hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Mimi nikasema bwana, katika mazingira ambayo yalikuwepo tulikuwa hatuwezi kuelewana.
Okay.
Kwa hiyo I needed some time, na sio muda mrefu. Mimi sio sometimes kwamba kesho narudi, hiyo sio sometimes tena.
Yeah.
Just space for maybe 2 few hours.
Kwa hiyo ulikutana kimwili na mwanamke mwingine?
Hapana, nilitoka pale, kutoka pale ikawa tena sasa ilivyorudi ikawa vurugu zaidi.
Okay.
Muda vurugu zaidi, mambo yakawa mengi. Nikakaa sasa ule muda ambao nimekaa pale baada ya kufikiria vitu vyote, na mimi nilikuwa siongeagi, yani ni kama nitakuwa na mahusiano na mtu waga siongeagi ongeagi na watu tofauti tofauti sana. Kwa nikaona nimeshika simu yangu naangalia, kuna watu nikasema au nikoja nikamunblock mtu mmoja, nasema wewe niongee naye tu huyu mtu. Kuongea naye nimemtext hakunijibu.
Mtoto wa kike?
Bwana, hai, akashangaa vipi? Hakunijibu. Kutonijibu, akaja kunijibu muda ambao tumeshapatana. Unajua tulipatana tena pale. Bwana usi okay nini sasa tunacheka nini fresh. Umeelewa ile? Do you understand? Yani basi sawa bana, basi bana it's okay nini na nini. We go tuko kwenye gari. Inaingia message yako inajibiwa sasa ile. Mimi nishasahau. Ting. How are you? You good? Namba imeshikwa kwenye kichwa.
No.
Kuingiza. Kwa hiyo huyu mtu yani ni katika maisha yako ni hawezi kuondoka. Ume nini? Hicho ni kitu ambacho wakati niko nishai kuku. Sijui kama ingeendelea tusingepatana, sijui ilikuwaje, lakini kilileta pia tatizo kubwa. Lakini to be honest sio kitu.
Alikuwa ni ex, nimetamani kujua zaidi. Yaani alikuwa ni ex au alikuwa ni nani? Yaani ulimblock kwa sababu gani? Mliwahi kuwa kwenye mahusiano lakini?
Ni mtu ambaye girlfriend wangu nilikuwa naye alikuwa hayuko comfortable mimi kuongea naye.
Lakini hakuwahi kuwa girlfriend wako?
Hamkuwahi kuwa?
Hakuwahi kuwa girlfriend wangu.